Katika shuruti da'wa au shuruti ijabati da'wa, masharti ya kuitikia da'wa. Ndani ya maudhui haya ikhwan pana sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni ashurut almutaalliqa bid-da'wati nafsiha. Sehemu ya pili ashurut almutaalliqa bid-da'i. Na sehemu ya tatu ashurut almutaalliqa bil-mad'u. Zote hizi ni masharti yanayofungamana na ijabat ad-da'wa. Katika kuitikia mwaliko, kuitikia uwalishi wa Muislamu ambayo ni haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenziwe, pana mambo matatu katika masharti. Sharti la kwanza linafungamana na ijabatu, sharti la da'wa yenyewe, ule uwalishi wenyewe ule. Pana masharti yanayofungamana na ya ile da'wa ili iwe ni wajibu kwa Muislamu kuhudhuria. Tuelewane vizuri katika nukta hii. Maana tumetaja kwamba hudhuru da'wa au itian da'wa au ijabatu da'wa madha wajiba. Kuitikia da'wa ni wajiba. Kuitikia da'wa wajiba. Sasa da'wa yenyewe ili ipate kuwa ni wajibu kwa Muislamu kuitikia na kuhudhuria ina masharti ya kuwa wajibu. Hayo wajibu tu hivi hivi. Yani namna itakavyokuwa ile da'wa ni wajibu wewe uje, hali yote itakavyokuwa. Ina masharti fulani maalum kulingana na maadili ya Qur'ani na Sunna. Kisha kuna masharti mengine yanayofungamana na ad-da'i, yule anayekuita, anayekualika, ana masharti pia. Ili da'wa yake iwe wajib, yeye pia ana masharti fulani. Ni lazima yatimie yale masharti. Na masharti mengine yanamhusu al-mad'u, yule anayeitwa. Idha du'it ila da'wa, kuna masharti maalum lazima yapatikane kwako ili wewe kuitika kwako ile da'wa iwe ni wajibu. Tumeelewana sasa vizuri? Sasa tunaanza na sharti la kwanza linalohusiana na da'wa. Na sehemu hii ya kwanza chini yake pana masharti kadha wa kadha, takriban kama sharti 5 au 6 za ijabatu da'wa. Da'wa yenyewe ina masharti haya maalum. Sharti la kwanza kama wanavyobainisha wanazuoni, an la yujad fi da'wa munkar. Sharti la kuitika da'wa kuwa ni wajib ni kwamba ile da'wa au ule walishi anawalikwa Muislam ni lazima au ni sharti iwe ndani ya uwalishi ule hamna munkari ndani yake. Hili ndio sharti la kwanza. Ule uwalishi pale anapoalikwa Muislamu uwe katika ule uwalishi hamna munkar ndani yake. Wazi? Sasa lau Muislamu ataalikwa katika da'wa fiha munkar, da'wa ambayo ndani yake mna munkar, fama hukmu, nini hukumu yake? Tajibu ijabati da'wa au la tajib? Je, inawajibu kuitikia uwalishi huo au mwaliko huo au si wajibu? Aljawab at-tafsil. Jawabu yake swala hili ni kueleza kwa kufafanua. Ina hali mbili. Hali ya kwanza, an yakuna aliman bil munkari qabla itiani da'wa. Awe muislamu yule yujua kwamba pale alipoalikwa pana munkar. Hali ya pili, an la ya'lama bil munkar hatta ya'tiyaha. Awe hajui kwamba pana munkari mpaka aje katika ule mwaliko. Tuanze na hali ya kwanza. In kana aliman bil munkar, akiwa yule muislamu anafahamu kwamba pale nilipoalikwa mimi katika ule uwalishi pana munkari ndani yake, Na munkar tunafahamu sote bila shaka. Munkar inaweza kuwa ni jambo la madhambi, jambo ovu baya linalopingana na sheria ambalo linafanyika katika ule uwalishi. Pana vinywaji vya haramu ambavyo vimewekwa katika uwalishi huu, kwa sababu ni uwalishi ambao pengine ndani yake kuna mchanganyiko wa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kukaletwa vinywaji vya mvinyo na tembo na mengineo kama haya, na wewe ukawa wajua kwamba munkari kama huu utakuweko, au munkari mwingine wote kama huu ambao unapingana na sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, kama vile miziki na mchanganyiko wa wanaume na wanawake pamoja na mengineo na mengineo. Haya yote wengi wetu tunayafahamu kulingana na yale mazingira ambayo yanatuhusu katika maisha. Kwa hivyo alhasil ni kwamba yule aliyealikwa an yakuna aliman bil munkar, awe ajua kwamba pana munkari pale alipoalikwa. Hukumu yake ni kwamba huyu Muislamu ana hali mbili. Hali ya kwanza, an yakuna qadiran ala inkari almunkari wa izalati, awe aweza lao atakwenda pale alipoalikwa palipo na munkar, atakuwa na uwezo wa kusema kwamba huu ni munkar uondolewe. Hali ya pili, an la yakuna qadiran ala izalati almunkar wa inkari, awe hana uwezo wa kufanya hivyo. Sasa in kana aliman bil munkar, akiwa yajua kwamba pale alipoalikwa pana munkar, wa kana qadiran ala izalatihi wa inkari, na ana uwezo wa kwenda kuondoa ule munkari na kukataza, hukmuhu, hukumu yake ya kuitikia ile da'wa wajiba, hukumu yake inakuwa ni wajibu kwake kuitikia da'wa ile, kwa sababu ndani yake atakuwa ametekeleza ile ambayo kwake ni wajibu, wa huwa izalatul munkar, liqauli Allah tabaraka wa taala ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Wa izalatul munkar au inkarul munkar wajib, kama wanavyosema wanazuoni. Kwa hivyo kutokamana na ule uwajibu wa Muislamu kukataza munkar, atawajibika Muislamu huyu kwenda ili ende akataze ule munkar na kuondoa. In kana ghaira qadir, ikiwa hana uwezo, hawezi kwenda kuondoa ule munkar, si mtu anayesikizwa wala si mtu ambaye ana uwezo wa kwenda kuzungumza katika mjumuiko kama ule, fa fi hadhihi alhala la tajuzu ijabatu hadhihi da'wa, haifai na ni makosa Muislamu kuitikia mwito huu. Umealikwa hasa fulan bin fulan, tumekualika katika uwalishi wetu kadhaa na kadha na kadha, na wewe wajua kwa hakika na yakini kwamba ule uwalishi ndani yake kutakuwa na 1 2 3, wa anta ghair qadir ala madha, ala inkari almunkar, fala tajibu ijabati da'wa. Sio kwamba tu si wajibu, bali la yajuz, haifai, kwa sababu الدليل على ذلك أن الحضور المسلم في مجالس فيها منكرات محرم باتفاق، kwa sababu Muislamu kuhudhuria katika vikao ambavyo ndani yake kuna munkar ni jambo ambalo limekatazwa kwa itifaki ya wanazuoni. Hali ya pili, an la yakuna aliman bil munkar hatta yahdhuraha, ni awe yule Muislamu hajui kwamba pale alipoalikwa pana munkar, mpaka ukishafika sasa ndipo waona hapa kumbe pana munkari, ulikuwa hujui. Fama alhukmu, nini hukumu yake? Aljawab, in kana qadiran ala izalatihi azal au ankar ma'a baqa'i, akiwa anaweza kuondoa ule munkar katika hali kama ile, basi ni aeleze ile ule munkari uondolewe na akae katika kile kikao cha da'wa, aendelee na da'wa yake au ule walishi. Wa in kana ghaira qadirin kadha, na ikiwa hawezi kuondoa ule munkar au kukataza, falyansarif, Anawajibika muislamu huyu kuondoka. Anawajibika muislamu huyu kuondoka. Wayataakkadu alwujub, maneno bado ya wanazuoni wanasema wayataakkadu alwujub, na kule kuondoka kunakuwa ni wajibu zaidi, in kana mimman yuqtada bihi, akiwa yule alialikwa ni mtu ambaye ana wajaha, mtu ambaye ana manzila, mtu ambaye ana rutba, ana heshima kati ya watu, mtu anayetizama na watu kwamba analolifanya watu wanalitizama kwamba hili ni la sawa au hili si la sawa. Kwake kuondoka inakuwa ni wajibu zaidi kuliko mtu mwingine yote. Umum الناس pengine anaweza kupitikiwa na jambo kama hili, lakini man yanzuru ilayhi الناس, mtu ambaye watu wanamtizama katika masala ya kiilmu na masala ya kidawa au masala ya dini, fi hadhihi alhala yajibu alayhi alinsiraf, anawajibika kuondoka fi hadhihi alhala, iwe itakavyokuwa kwa yule aliyemwalika, hata kikasirika, hata kiona vibaya, lakini yajibu ala almad'u an yansarif kama tulivyotaja. Wa yataakkadu alwujub in kana almad'u min ahli alwajaha, akiwa yule aliyealikwa ni katika watu ambao wanaozingatiwa katika mujtamaa. Kwa hivyo huu kwa ufupi ni hili ni sharti la kwanza linalohusiana na da'wa, nalo ni sharti ya kwamba an la yakuna fi da'wati munkaran au an la yujad fihi munkar. Tuje katika sharti la pili. Sharti la pili la ijabatu da'wa, an la yakuna at-ta'amu haraman. Sharti la pili la kuitikia mwaliko ni kiwe kile chakula kinachotolewa katika uwalishi kisiwe chakula cha haram, kisiwe ni chakula cha haramu. Na chakula kuwa ni haram kinakuja chakula hiki katika hali mbili: an yakuna at-ta'amu haraman lidhatihi au an yakuna at-ta'amu haraman lighairi. Uwe uharamu wa kile chakula ni kwa ajili ya kile chakula chenyewe ni haram, kwa hivyo haifai muislamu kuitikia mwaliko huo. Inakuwa mwaliko katika hali hii si wajibu muislamu kwenda. Mfano wa chakula ambacho ni haramun lidhati, chakula ambacho ni haramu kwa ajili ya chakula chenyewe ni kiwe kile chakula ni cha haram, mathalan nguruwe, mathalan chakula cha mnyama aliyeharamishwa kuliwa kama vile nguruwe na wanyama wengine, wanyama waliofariki na wengineo, au kadhalika al-khamr, kuweko na vinywaji vya ulevi na mambo kama haya mengine ya haram. Kwa hivyo kuhudhuria katika kikao kama hiki au mwaliko huu inakuwa ni haramu kwa sababu kile chakula kinachotolewa ni chakula cha haram. Kadhalika uharamu wa chakula unatokamana na an yakuna at'amu haraman lighairi, uwe uharamu wa kile chakula ni kwa ajili ya sababu nyingine, sio chakula chenyewe. Mfano iwe kile chakula ni haram likasbi, kwa ajili ya kwamba kimepatikaniwa kile chakula kwa pato ambalo ni la haram. Yule aliyealika anafanya kazi ya haram, pato lake ni la haramu. Kwa hivyo amewalika watu, jamani njoni kuna uwalichi nini, walima ya harusi, jamaa waende kwenye walima harusi. Lakini watu wote wanafahamu, wale walioalikwa wanafahamu kwamba huyu aliyetualika kazi yake ni ya haramu, pato lake ni la haramu, anafanya biashara ya ulevi. Fa fi hadhihi alhala hal tajibu ijabatu da'wa? Aljawab la, la tajib. Kwa sababu katika masharti ya kuitikia mwito wa walima au kuitikia mwito wa walishi ni an yakuna ta'amu halalan. Kwa hivyo chakula kinapokuwa ni haram, la tajibu ijabatu da'wa. Anafanya kazi ya riba, yataamal birriba, yataamal birriba, pato lake lote la riba. Fi hadhihi alhala la tajib ijabatu da'wa, haiwajibu kuitikia ule mwito, kwa sababu lianna ta'am kasbuhu muharram, sababu chakula hiki ambacho watu watakwenda kupewa ni chakula kinachotokamana na pato la haram. Na Muislamu anatakiwa, anawajibika kujiweka mbali na haram.
Kwa ushahidi wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam فيما رواه البخاري من حديث النعمان بن بشير رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الحلال بين وإن الحرام بين وبينهما أمور مشتبهات أو مشبهات لا يعلمهن كثير من الناس فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه ألا وإن لكل ملك حمى ألا وإن حمى الله محارمه ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب. Kupitia kwa hadithi kama hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ndipo ikawa ni haramu kwa Muislamu kuitikia au ni makosa kwa Muislamu kuitikia uwalishi wa sampuli hii, na kadhalika si wajibu kwa Muislamu kuhudhuria katika uwalishi wa sampuli hii. Kunaweza kutokea swala la kwamba Muislamu atajuaje kwamba huyu aliyetualika pato lake ni haram? Jawabu ni kwamba hii hukumu fi man alim, hii hukumu tuliyoitaja ni mahalluhu idha alima almuslim bi asli at-ta'am. Muislamu akishajua asli ya kile chakula kinatoka wapi, akiwa yajua, in alima bi anna ad-da'i yaktasib min al-haram, akijua kwamba yule aliyealika pato lake linatokamana na haramu, hapo ndipo inasimama hii hukumu. Lakini in lam yakun aliman, kama hajui hukumu ya yule aliyealika, hajui pato lake alitoa wapi, afanya kazi wapi, hafai pia kudadisi. Siwe baada ya kusikia maneno haya kwamba Muislamu sasa kishalikwa, huyo aliyetualika nani atualika, fulani afanya kazi wapi, afanya kazi gani vile, kwa nini? Ndipo tujue kwamba tunaweza kwenda kula ama tusile, maana tunasikia kwamba tusende kula kwenye vyakula vya wale waliofanya kazi ya haram. Usiulize. Kama wajua hukumu, fala tajib ijabatu da'wa. Lakin in kana almuslim غير عالم بالكسب au بالطعام من aina ukhidh au ma huwa aslu, muislamu hajui kile chakula chatoka wapi, fala yasal, usiulize, watujibu da'wa, nenda kwenye walishi, nenda wala usiulize. Maana katika dini yetu ya Uislamu huwa hatuna masala ya kudadisi dadisi, hatuna masala ya kudadisi, huyu ametoa wapi, huyu amefanya kazi wapi na nini. Hukumu inasimama idha dhahara linnas, pindi inapodhihiri kwa watu kwamba huyo fulani hukumu yake ni kadhaa na kadhaa, huyo fulani afanya kazi kadhaa, watu wamuona, watu wajua kwamba fulani kazi yake ni kadhaa, ni fulani, na huyu kazi yake ni hivi, na huyu kazi yake ni hivi, wa halum majarra. Umeeleweka ikhwan? Wazi kijana wangu, umeelewa? Naam. Ashartu thalith, sharti la tatu, min shuruti ijabati ad-da'wa, min shuruti wujub ijabati ad-da'wa, katika masharti ya kuwa ule uwalishi ni wajibu, ili iwe ni wajibu uende katika uwalishi, an takuna ad-da'watu fi waqti al-walima, iwe ule uwalishi umealikwa wakati munasib wa ule uwalishi ulioalikwa. Kaif? Tupige mfano. Mathalan walima ni walimatul urs au walimatun nikah. Walimatun nikah una wakati wake ambao sasa ndani yake ukialikwa inakuwa ni wajibu kuitikia mwaliko. Ikitokea kwamba ni nje ya wakati, falakal khiyar, inakuwa si wajibu tena. Na wakati wa walimatul urs kama walivyobainisha wanazuoni ni baada iqd nikah, baada ya iqd nikah. Yule bwana harusi achakuja kufungishwa ndoa, kama ni msikitini, kama ni wapi, ashafungishwa ile ndoa yake, watu washamaliza. Sasa baada ya pale ndipo isimame walimatul urs. Huu ndio wakati wake. Kauli nyingine wanazuoni ni kwamba wakati walimatul urs na ndio wakati al-afdaliya, ndio wakati al-istihbab, ndio wakati bora zaidi kutokamana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama jaa fi hadithi umm al-mu'minina Safiya wa ghairiha Radhiyallahu anha, wakati munasib wa walimatul urs ni ba'da al-aqdi wa ba'da al-bina, baada ya bina bil mar'a. Na maana ya bina kwa matamshi ya leo ilivyozoeleka ni dukhul, baada ad-dukhuli bil mar'a bizawja, baada ya mume ashaoa na akamuingilia mkewe, sasa ile siku ya pili yake ndipo inafanywa walimatul urs. Wa hadha huwa waqtu al-afdaliyya, hadha waqtu al-istihbab. Lakini baadhi ulama kadhalik wanasema inajuzu pia kufanya baada al-aqd. Sasa huu ndio wakati wake, kwa maana ya kwamba lao kutafanywa walimatul urs, iqdi bado haijafanyika aqd nikah, hal tajibu ijabat hadhihi da'wa? Aljawab la, la tajib. Itakuwa si wajibu kuitikia ule walima, maana bado haijakuwa walima. Walima ni baada aqd nikah, ishafanywa aqd nikah, ndipo sasa watu wafanye walima. Sasa ile walima ndio inakuwa wajibu kuitikia ule walisha, lakini kabla dhalik ma yajib, لانه ليس وقته, ليس وقته. Haya, hii min ghairi khilaf. Kabla ya aqd nikah hakuna khilaf inayotambulika kwa wanazuoni, kama ipo ni dhaifu. Khilaf iliyopo ni baada albina, baada ad-dukhul. Sasa mtu aseme mimi amefanya walima baada ad-dukhul, alafu baada ya siku mbili tena akasema ngoja nifanye walima tena nyingine, maana ninasikia ile siku alipofanya walima kuna wengine hawakuja, au wengine walikosa, au chakula labda kinkwisha katikati. Si inatokea hii Ibrahim? Chakula kinkwisha katikati mara kisha malizika. Sasa akaamua kufanya tena walima nyingine, akawalika watu. Fi hadhi alhala hal yajib ijabatu ad-da'wa? Hii ndio ina khilaf. Wengine wanasema naam tajib maadamu bado inakuwa ni walima, wengine wanasema la, maadamu ishapita ule wakati wake inakuwa si wajibu tena, inakuwa ni khiyar. Almuhim ni kwamba walima una wakati ambao umewekwa na sheria na mafundisho ya Mtume salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Unaweza kusikia wakati mwingine kutokamana na baadhi ya dhurufu fulani, wako baadhi ya jamaa wengine huamua kufanya walima kabla, kisha wakwambia pengine labda wamekosa sehemu, wamekosa pahali, wamekosa holi la kuambia watu waje wale. Kwa hivyo ikapatikana kabla ya aqd nikah. Aqd nikah ni leo usiku, leo mchana wake ndio inafanywa walima. Hadha laysa waqtu alwalima, laysa waqtu. Na kadhalik wengine wanafanya kabla biyawm au yawmain ila ghairi dhalik. Haya, twende katika shartu rabi'. Tumemaliza ile sharti la tatu. Ashartu rabi' min shuruti ijabati ad-da'wa, katika masharti yanayofungamana na ule uwalishi wenyewe, an la yakuna fi ad-da'wati izdihamun wala ighlaqu bab, ni kusiwepo katika ule uwalishi pale watu walipoalikwa kusiweko na zahma wala mambo ya kufungwa milango. Lakini tumalize mbele, kuna maneno mengine muhimu. Bihaithu yufdhi ila adh-dhullati watawassul. Haya maneno yote ni wanazuoni, kwa namna ambayo inapelekea katika udhalili na katika mtu kuomba. Yani kwa ufupi ipelekee katika udhalilifu, inakuwa la tajib ijabatu da'wa. Suratu hadhihi almas'ala, sura ya mas'ala haya ni kwamba mtu alikwe katika mwaliko, akifika pale sehemu ya mwaliko akitahamaka namna hii, akuta kuna ummati wa watu wamesimama mlangoni pale, wamelizingira lile jilango, watu wamesimama, kila mmoja ataka kujivurumiza, kisha kuwekwa na maskari pale na wamefunga na mlango, upiti mpaka uoneshe kadi yako, kama vile ninio itwaje kama ID, uioneshe ile kadi kwamba wewe umealikwa. Sasa kishapita mmoja, mlango wafungwa, watu wanataka kujivurumiza pale, mmoja baada zingine unaweza kupata fujo mpaka watu upigana saa nyingine. Sasa wewe umefika pale na heshima yako, umealikwa na kadi yako, ukiangalia hali ndio ile pale. Sasa hapa mimi nitapenya vipi pale? Ushaona, hata ukishangia kwenye mlango labda ushapigwa ngumi kwa makosa, lakini si kwamba ati kwa kusudi. Kanzu pengine inaweza kuraruliwa, inaweza kutokea masala kama haya. Sasa ukifika katika hali, katika sehemu ya walishi, hali ndio hii, An la yakuna fi da'wati zihamun au ighlaqu bab. Pana zahma na pana milango kufungwa, na bihaithu yufdhi ila dhulla, inapelekea katika udhalilifu. Maana ule ni udhalilifu. Sasa watu wanakuja kula, watu wamesimama wanakaguliwa, zahma, watu wapigana, wewe kadi yako, wewe ngoja, wewe una kadi, simama. Kumeletwa na maskari na wanabunduki na marungu. Katika hali kama hii la tajib ijabatu da'wa, si wajibu. Kwa hivyo pale wewe ukisema mimi napiga bautan narudi nenda zangu, walaumika? La ulaumiki, la tulam, lianna hadhihi da'wa inqalabat min alwujub ila ghairi alwujub, ishabadilika kutoka kwa wajib ishakuwa si wajib kwa ile hali ambayo umeiona. Wazi ikhwan. Lakini kama ni hali ya kawaida kumewekwa watu, sisemi kwamba kusiweke watu milangoni, sije mkanifahamu vibaya kutoka hapa mkasema ina maana kwamba kuna tena kuweka maskari, haya fungua milango watu wote waingie. Kama unao uwezo huo fanya, walilahi alhamd. Lakini kama chakula chako umekifanya kwa idadi maalum kulingana na zile kadi, kwa hivyo waogopea kwamba kukiingia watu ambao wanaitwa atufailiyun, wale hawakualikwa wamejivurumiza, gate crashers wanaitwa. Itakuja masala yake baadaye katika adabu ijabati da'wa, tutawataja hawa watu ambao wanaoruka kwa juu, hawa ankuja ninio kwenye walishi lakini hakualikwa. Ma hukmu ma hiya al-adab. Sasa ikiwa umefika hali ni ya kawaida, pana watu wamewekwa mlangoni, lakini watu wapita kwa adabu na nidhamu, anayefika pale anaonesha kadi, waingia, la haraj. Nenda pale unapita moja kwa moja, haina ubaya. Kwa hivyo sifahamike kwamba ina maana haya masala hakuna, la, yanaweza kuwepo kwa ajili ya kuweka nidhamu na kuweka utaratibu fulani ili kuhakikisha kwamba wale wote walioalikwa wameweza kupata kile chakula. Tumeelewana vizuri ikhwan? Hii ni sharti tulielewe vizuri, tusije tukalifahamu kwa namna ambayo sio. Kwa hivyo haya ni masharti manne ambayo yanakamilisha sehemu ya kwanza tuliyoita ashurutu almutaalliqatu biish bid'wa, masharti yanayofungamana na da'wa yenyewe, walisho wenyewe.